24 ndani ya siku 7 za wiki, Vos FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
Kanda ya Magharibi tumekuja kutoa msaada wa mashuka hapa kituo cha Mazwi leo kwa ajili ya kina mama wanaojifungua na wanaotarajia kujifungua wanaohudumiwa katika hospitali hii.
Kiongozi wa taasisi ya ITY Debora Gwakisa ameeleza jinsi taasisi hiyo ilivyowafikia kina mama na watoto katika ukanda wa Magharibi ikiwemo Kigoma, Rukwa na Katavi hadi kufikia hatua hii muhimu. Ameongeza kuwa msaada huo ni sehemu ya juhudi zao za kuboresha huduma za afya kwa wanawake na watoto katika maeneo hayo.
Mpaka sasa tumeweza kuwafikia wanawake 5,000 katika mikoa mitatu, Katavi, Rukwa na Kigoma. Tumeweza kuwapatia elimu ya kujitambua na kujua haki zao na pia kuwapa msaada wa hali na mali kwa kadri tulivyoweza.
Sasa tumeshatembelea sehemu nyingi kuwaona wanawake wafungwa magereza, tumeshaenda hospitali kadhaa nchini kutoa misaada, tumeshaenda mashuleni huko kutoa elimu ya ukatili jinsia na watoto, lakini pia huwa tunapeleka misaada mbalimbali ambayo inahitajika hapo shuleni.
Kaimu Mganga Mkuu wa Kituo cha Afya Mazwi Fred Felishan pamoja na Matron Mary Sangu wamepokea msaada huo kwa shukrani na wamehimiza wadau wengine kujitolea, wakisisitiza kuwa kituo hicho kinahudumia zaidi ya kina mama 600 kwa mwezi, hivyo uhitaji wa vifaa kama mashine ya kufulia ni mkubwa.
Tunashukuru sana kwa hiki mlichotupatia, lakini pia tunapenda kuwakaribisha watu wengine kuonesha moyo mliofanya kwa kina mama wanaojifungua katika kituo cha afya Mazwi, kwa sababu mahitaji pia bado ni mengi. Kituo kama cha afya Mazwi tunahudumia karibia wamama 600 kila mwezi wanajifungua hapa. Kwa hiyo unajikuta ni watu wengi na mahitaji yanakuwa ni mengi. Tutahitaji mashine.
Sana kwa zawadi iliyotupatia. Tunapokea pia mashuka haya yako 50 kwa niaba ya wodi ya wazazi. Tunashukuru sana kwa mliotutendea. Mungu awabariki, msichoke tena kuja siku nyingine. Bado tuna mahitaji mengine. Kwa mfano hatuna mashine ya kufulia nguo, mablanketi, mashuka, hatuna hiyo mashine. Na kituo chetu kina.
Baadhi ya wanufaika wa msaada huo wameshukuru taasisi ya ITY kwa kujitolea kusaidia wale wenye uhitaji.
Mimi nilikuwa nataka nipongeze taasisi ya ITY kwa moyo wao wa kujitolea kuwasaidia watu wenye uhitaji. Sio watu wote ambao wana uwezo kuwasaidia watu wenye uhitaji, ni watu wachache ambao wanajitambua na kuwasaidia watu ambao wana uhitaji wao muhimu, kwa mfano wazazi, watoto. Kwa hiyo wenyewe wamejitoa kwa moyo kuwasaidia wale wote wanaohitaji. Mimi nisimama hapa kuwasemea watoto wa kike ambao wanapitia changamoto shuleni, na mimi pia ni mtoto wa kike, nasoma shule pia.
Vos FM.